Nilivyosema mapema, mfumo mzima wa kiuchaguzi ndani ya nchi sasa hivi ni kama vile haupo tena, kwa sababu haufuati sheria. Haufuati sheria. Kumekuwa na tatizo kubwa la wasimamizi na wasaidizi wa uchaguzi kutokujulikana mpaka dakika ya mwisho. Na kama nilivyosema, hawatakiwi wajulikane mapema ili tusipate muda wa kuweza kuwafanyia objection, yani kuzuia ama kupinga kuteuliwa kwao. Kwa sababu hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi wanaoletwa katika vituo kuja kusimamia chaguzi. Tuna taarifa za ndani sana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi namna hujuma zote hizi zinavyofanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika jimbo la Ukonga kulikuwa kuna vituo feki 16. Kulikuwa kuna vituo feki 16 vyenye wapiga kura zaidi ya 7,000. Hivi vituo tumelalamikia kwa msimamizi wa uchaguzi, tumelalamika kwa mkurugenzi, tumelalamika tume makao makuu, wote wakilitia pamba masikioni, hakuna hata mmoja alikuwa tayari kusikiliza, kwa sababu hivi vilitayarishwa kama sehemu nyingine za kuingiza kura za wizi upande wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimesema nizungumze haya. Tumeona namna ambavyo vyombo vya serikali ambavyo sheria ya uchaguzi inawahitaji, inatamka categorically kwamba watendaji na watumishi wa serikali, wakiwepo mawaziri, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakiwepo wakuu wa wilaya, hawaruhusiwi kujishughulisha na shughuli zozote za kampeni. Lakini tumeona mawaziri wanakwenda kwenye kampeni wakitumia magari ya serikali, wanatoa matamko na kutoa ahadi kwa niaba ya serikali katikati ya mikutano ya kampeni. Haya mambo ni ya kibatili, hayaruhusiwi na sheria. Lakini kwa sababu tuna nchi ambayo sasa hivi ni lawlessness, watawala wameamua kutumia ubabe na nguvu ili kutekeleza azma yao ya kushinda kwa 100% kama maelekezo ya rais yalivyo, wanafanya. Tumeona Waziri Lukuvi, tumemwona Makonda, mawaziri kadhaa wamekwenda, madisi wanashiriki kwenye kampeni, wanashiriki kabisa kwenye chaguzi. Na katika maeneo mengine magari ya serikali yanabadilishwa namba kutoka namba za serikali, anapewa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ayatumie. Tumekuta hali hii Monduli na nilizungumzia katika mkutano wangu wa Monduli. Gari ya DED, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, Arusha DC, Prado, imetolewa namba za serikali, imeandikwa namba binafsi, wamepewa kina wagombea wa Chama cha Mapinduzi na timu yake ndio wanatumia magari ya serikali. Hali kadhalika Dar es Salaam imefanyika kitu hicho hicho. Sasa hapa hatumdanganyi mtu. Na ninyi waandishi wa habari, na nilizungumza hili, msilione kama ni Chadema ama vyama vya upinzani vinalalamika. Ni kwamba tunajenga demokrasia ambayo tunaibaka wenyewe. Matokeo yake sasa uchaguzi nchi hauna tena maana kama misingi iliyo sasa hivi. Kwamba uchaguzi haupo kwa sababu hakuna sheria. Sasa mchezo ambao sheria hazipo ni mchezo ambao hatuwezi kuukubali sisi kama chama kinacholea demokrasia katika nchi yetu. Na ndugu waandishi wa habari, niliwaambia nitawapa mfano rahisi wa namna ambavyo unaweza kuona tofauti ya fomu za uchaguzi na matokeo. Kwa tathmini yetu kama chama, jimbo la Ukonga ambalo lina wapiga kura zaidi ya 300,000, waliojitokeza kupiga kura hawakuzidi watu 30,000. Lakini matokeo ya wenzetu ambayo wameamua kuyatangaza wanaonyesha kuna watu 70,000 wamepiga kura Ukonga, 88,000 wamepiga kura Ukonga. Hizo taarifa sio za kweli. Wastani wa watu waliojitokeza kupiga kura kwa kituo, wastani average was 50. Kituo kina watu 450, 420, wanakwenda watu 50 kupiga kura. Huo ndio ulikuwa wastani. Ikizidi sana ni 60, 40, 30. Na nitawapa data na nitawapa fomu za uthibitisho. Kilichofanyika ni nini? Wenzetu waliamua wasimamizi wa uchaguzi wawe wapiga kura. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi katika vituo vya kupiga kura, katika kipindi ambacho mawakala wa vyama vya upinzani walipozuiliwa kuingia vituoni. Na hapa niweke jambo moja bayana. Kuna vyama vya upinzani vilivyo sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vya upinzani ambavyo ni sehemu ama ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hivi navyo vilikuwa vina mawakala, na mawakala wake waliingia vituoni kwa kuingizwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa walikuwepo vituoni na wao walishiriki kazi ya kupiga kura kama wapiga kura. Kwa hiyo mawakala wa vyama vya siasa ambavyo sio vya upinzani, ambao ni matawi ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika vituo vyote vya kupiga kura, walishiriki kupiga kura na kuzijaza kwenye maboksi, wakati bado mawakala wa vyama halisi vya upinzani hawajaruhusiwa kuingia vituoni. Kuna maeneo machache sana ambao mawakala wetu waliweza kuwa imara na kulazimisha kuingia vituoni. Hivyo vituo ndio vituo pekee ambavyo vinakuonyesha hali halisi ya matokeo na voter turnout ilivyokuwa iko ndogo kutokana na voters apathy, yani wananchi kutokuthamini wala kuheshimu tena sanduku la kupiga kura. Hapa nitawapa mfano rahisi. Mifano michache, na tuna fomu nyingi zote, lakini nitoe chache tu kama kielelezo. Kuna kituo cha katika jimbo la Ukonga, kata ya Ukonga, kituo QTB namba 2. Wapiga kura katika kituo hiki ni wapiga kura ni 433. Waliopiga kura katika kituo hiki ni watu 25 tu. Ina maana watu zaidi ya 300, zaidi ya 400 hawakupiga kura. Na katika kura hizi zilizopigwa, CCM wamepata kura 12, Chadema amepata kura 13. Hii ndio hali halisi ya turnout ya wapiga kura katika jimbo la Ukonga. Nikiwapa kituo kingine, kiwanja cha shule QTB5, jimbo la Ukonga hilo hilo, kituo kina wapiga kura 433 vile vile. Waliopiga kura ni watu 23. Ina maana watu 410 hawakwenda kupiga kura. Unapigaje kura katikati ya mapolisi yamejazwa mtaa kwa mtaa, magari ya kuwasha na vitambaa vyekundu? Unakwendaje kupiga kura? Kwa fikiria, kituo kina wapiga kura 433, wanapiga kura watu 23, CCM 11, Chadema 12. Hivi ni vituo ambavyo mawakala wetu waliweza kuforce na kuingia vituoni. Kwa hiyo ule wizi wa kura ulikuwa umetengenezwa ukashindikana kwenye baadhi ya vituo. Kituo kingine ni viwanja vya wazi vya Efata A2. Hiki. Wapiga kura ni 553. Waliopiga kura ni watu 54, ambako CCM wana kura 18, Chadema wana kura 36. Hii ni aibu kwamba mna kituo kinapiga kura 453, wanapiga kura 50, wanapiga kura watu 54, 399 hawajapiga kura. Legitimacy, uhalali wa uchaguzi huu uko wapi? Kwamba mtu unaweza ukasimama kama rais wa nchi ama kama chama kinachoongoza nchi ukasema tumeshinda sana kwa kishindo, wakati asilimia 80, zaidi ya 85 ya wapiga kura hawajapiga kura. Na hujiulizi kuna tatizo gani? Tunakwenda kwenye kituo kingine huko kwa Ukonga cha QTB6, wapiga kura ni 435, waliopiga kura ni 24. 24, ambapo CCM walipata kura 13, Chadema walipata kura 11. Mimi na hoja najaribu kuijenga hapa, ndugu waandishi wa habari na wanachama wetu na viongozi, ni namna ambavyo turnout ya wapiga kura ilikuwa ndogo. Wastani wa watu 40 50 hapo max, wakifika 60 ni wa kubahatisha. Lakini vituo vina watu 400. Tunaingia gharama kubwa, tunachapisha maballot paper mengi ya gharama kubwa, at the end of the day wala hayatumiki. Sasa hivyo vituo viko vingi.
Sasa nionyeshe vituo ambavyo vina miujiza kidogo, hivyo ambavyo mawakala wetu walizuiwa kuingia vituoni. Uone hiyo turnout ilivyokuwa kubwa. Hapa kuna kituo cha Efata A1 ambacho wapiga kura walikuwa ni 453, waliopiga ni 44. Ina maana kuna watu zaidi ya 400 hawakupiga kura. Hivi ni vile vituo ambavyo viliingiza mawakala. Mawakala wetu walikuwa strong enough, wakadai kuingia vituoni na wakaingia kusimamia kura. Uwanja wa ndege, shule ya msingi, watu 69 walipiga kura kati ya watu 280 katika kituo hiki. Sasa nimesema nitawapa vituo ambavyo hivi viko kadhaa, niachane navyo, ni wape vile ambavyo matokeo sasa watu wetu walizuiwa kuingia vituoni. Uone tofauti ilivyokuwa kubwa. Kwa sababu common sense inakuambia kwamba trend ya uchaguzi ikiwa katika mtaa na kata hii, trend zinafanana. Haiwezekani kukaa kuna contrast ambayo ni more than 500%. Yani tofauti kubwa kwa kiwango hicho. Common sense inakwambia trend za kiuchaguzi huwa zinakuwa ni constant. Sasa hapa tunasema nini? Kuna kituo kinaitwa Maimai Nursery School namba 2. Hiki kituo kilikuwa kinawapiga kura 431. Katika kituo hiki ambako mawakala wetu walizuiwa kuingia kituoni. Wamekuja kuingia kituoni saa 7 mchana. Wakati huo wasimamizi wa uchaguzi na mawakala wao ndani ya kituo wameshamaliza kupiga kura. Katika wapiga kura 431 walipiga kura watu 300 na walipiga watu 309. Na katika watu 900 CCM walipata watu 301, Chadema walipata wapiga kura 7. This is stupid. Yaani sio kitu cha kumdanganya mtu, tunajidanganya wenyewe kama taifa.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kusababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.